Mi jina langu Adi Yusuf, nimezaliwa Zanzibar. Baba katoka Zanzibar, mama katoka Tanga, Chuda. Nimezaliwa Zanzibar alafu nimeenda kuishi Tanga mpaka na miaka moja kama moja karibu na mbili, alafu nimeenda UK. Nimeondoka hapa na mwaka mmoja au miwili. Nirudi na labda na miaka 15 holiday, nimekuja holiday na family. Tumeenda Zanzibar kwa sababu mama katoka Zanzibar na Tanga, sorry. Kwa sababu mama katoka Tanga, baba katoka Zanzibar. Kutafuta maisha tu, si unajua umeondoka mapema kutafuta maisha mazuri for mimi na ndugu yangu, brother wangu na sister yangu mdogo. Tumetafuta maisha tu, better maisha.
Naomba
Nimeanza na timu za mitaani England, nimecheza timu ya mitaani, alafu na kwa na miaka 15 nimesainiwa na Leicester City. Nilikuwa nipo pale tokea na miaka till 21, mpaka 21, lakini nilikuwa nimeumia sana, nimekuwa injured miaka 3, nimefanya operation nne kwenye mawili kwenye goti na miwili kwenye nyonga, so nilikuwa napata tabu sana kukaa fit. Alafu nimesign Burton, nimecheza kidogo kidogo, alafu nimeumia tena, so ilikuwa maisha yangu yote ilikuwa naumia sana, sijui kwa nini, lakini nimefika na miaka 22, 23, nimejaribu kubadilisha diet, nimefanya mambo mengi nje ya mpira kama yoga, chakula changu nimebadilisha, nimebadilisha vitu vingi sana. Sili nyama, nipo pescatarian, nakula samaki tu, so vitu kama hivyo nimesaidia for mimi kukaa fit.
Majeruhi yako ulikuwa unaambiwa sana sababishwa na nini?
Majaro?
Injuries.
Oh, injury. Kusema kweli hata sijui. Zingine zote, zingine za bahati mbaya, zingine zilikuwa za nyama, lakini tokea alhamdulillah nimebadilisha diet kama nimesema, sili nyama, nimebadilisha, sijui nyama za Uingereza ina madharura au sijui, lakini nimeacha kula nyama, nimeanza kula vizuri, nimeanza kufanya yoga, kuabudu Mungu wangu, imesaidia sana.
Nyama uliambiwa zilikuwa zina matatizo gani? Yaani ukila nyama.
Nafikiri nyama za Tanzania ipo okay kwa sababu Uingereza inaweza kuwa yai Jumatatu, ikifika Jumatano kuku hivi, so lazima unatia vitu kwenye steroids au unatia chemicals, sijui mimi sijui, lakini hapa natural, hapo una grow your own chicken, grow your own cow, so hapa ipo more fresh, kila kitu hapa Tanzania ipo more fresh, lakini yeah.
Tuongelee safari yako ya Solihull. Maisha yakoje pale hapo? Ukatoka Solihull ukaenda Blackpool.
Yes, kama nikwambia, nimefika 22 nimeanza kubadilisha hiyo diet hivi, nimebadilisha vitu vangu ndio nimefunga magoli 26, 21 kwenye ligi, nimefunga goli 26 mwaka huo. Oh, kabla hivyo ilikuwa Oxford City, nimefunga magoli 35, alafu nimenunuliwa timu nyingine kwenda Solihull, alafu nimefunga 26, alafu baada ya hapo ndio nimenunuliwa kwenda Blackpool.
Maisha ya Blackpool yakoje?
Ilikuwa nzuri, ilikuwa nimepata bahati mbaya, manager huyo kanisign kaachwa, so alafu nimetoka AFCON, nimechelewa, nimekuja 2 weeks 3 weeks late kutoka pre-season, alafu mimi ile manager kanisign alikuwa nimefika, ndiye alikuwa he got sacked, ka get sacked, so nilikuwa nimepata tabu, so sasa hivi nimekuja mkopo kwa Solihull mwezi mmoja, kwa sababu ilikuwa sijataka kukaa tu bench, sichezi mpira nita lose, kwa sababu ukikaa bench huwezi kucheza vizuri, na kama sasa hivi sipo fiti, sijacheza mechi nyingi.
So lazima nipate ile fomu ya mwaka umepita kwa sababu AFCON sijacheza sana mwaka huu sijacheza, nimecheza game tatu tu. So sipo fiti, so inshallah hii mwezi hapa Solihull nicheze game sita, saba, nane, niko fiti, alafu nirudi form ya mwaka umepita.
AFCON ulipata nafasi siku mechi ya mwisho, lakini kuna positive comments kwamba hadi akipata nafasi lakini anaonekana ana kitu.
Yeah.
Game ya Rwanda juzi wengi hawakuona kama hawakuperform vizuri, wengi wanadhani.
Yeah.
Unafikiri inachangiwa na nini?
Kama nimesema last season ile ni game ya AFCON ilikuwa nimetoka straight kwenye season, nimefunga magoli 26, straight nimeingia, sijapumzika, nimeenda straight AFCON. Nilikuwa nimecheza, nilikuwa fit, nilikuwa nipo confident. Sasa hivi kama Monday hiyo game against Rwanda sijacheza, sasa hivi inafika tokea game ilikuwa ni nani ya mwisho?
Ya mwisho Algeria.
Algeria. Tokea game ya Algeria mpaka sasa hivi nimecheza labda 20 minutes tu Blackpool, kwa sababu nimechelewa, nimecheza game moja tu Blackpool 20 minutes kwenye pre-season, so mpaka sasa hivi sijacheza, umeelewa? So ilikuwa sipo fiti, lakini of course najua performance yangu ilikuwa sio ile imetakiwa, lazima ni improve, lakini kama nimesema sijacheza long time, sijacheza, sipo ile fiti kama ilikuwa last season, nilikuwa nacheza kila wiki. Sasa hivi hapa sijacheza inafika miezi miwili mitatu, so sipo fit, lakini inshallah naamini naweza kufanya vizuri baada nipate performance yangu na ile confidence ya mwaka umepita.
Kwa kutopata nafasi Blackpool kuliko mkopo imekuvunja moyo?
Mi sivunjiki moyo hata siku moja. Nimetoka mbali kama nimekuambia, mimi nimetoka Mtanzania, nimetoka maskini, familia yangu yote maskini, so mtu hamna kitu naweza kukata mimi moyo. Kama hiyo game ya juzi sijacheza vizuri, of course, na nahitaji watu waniambie sijacheza vizuri, kwa sababu mimi sipendi watu wanidanganye. Mimi mwenyewe najua sijacheza vizuri.
And comments ziko hivi: ADI Yusuf aliocheza game dhidi ya Algeria aliperform vizuri kuliko game ya kirafiki ya juzi. Unaona shida nini?
Of course kama nimekuambia sijacheza match game hii hapa labda ya pili tokea Algeria, sipo match fit. Kama uchezi una gain weight, upo fit, match fit la hiyo, lakini hizo zote excuse. Nahitaji kucheza vizuri, lakini na kama nimesema baada ya mimi kucheza kama game sita saba kwenye niko match fit, najua nitafanya vizuri sana.
Kuna vitu gani tumekuwa na wakati mgumu sana especially kwa Tanzania kwa vijana kupata nafasi kucheza Europe. Unafikiri kwa vijana ambao wanachipukia ni vitu gani ambao wanatakiwa wazingatie ili kupata nafasi ya kucheza soka la kulipwa?
Mi nafikiri wa ujiamini tu, just believe na waondoke. Wakipata chance ondoka. Najua watu wengi wana labda wanapenda kukaa Tanzania kwa sababu wapo nyumbani, lakini nafikiri wakiondoka, take ile chance wacheze Ulaya, wachukue, kwa sababu inaweza kubadilisha maisha yako.
Mwisho kwa kumalizia, unadhani kwa muda ambao wa mwezi mmoja umerudi Saudia, unasema Januari unarudi na Liverpool, unadhani unatosha kutafuta fitness na kurudi tena?
Yeah. Nahitaji fitness tu. Nafikiri nikianza kucheza kama nimeingia Solihull kama wiki mbili imepita, kama hata game hizo ilikuwa sipo fiti, sijacheza ile maximum kama last season ilikuwa nipo fiti. Hii yote time ilikuwa time sasa hivi yote kupata kama hivi nimecheza Monday na nimefurahi kucheza kwa sababu.